Mchezo kumalizika hapa katika dimba la Nelson Mandela. Tupo na BENJAMIN ASUKILE. Mmekuwa bora sana katika mchezo kipindi cha kwanza na cha pili mmeweza kupata bao moja. Kipi ambacho mmewazidi KMC katika mchezo siku ya leo?
Hamna tulichowazidi zaidi ni nafasi tuliipata tumeweza kuitumia, lakini kusema kweli sio kusema baba KMC tulikuwa tumewazidi au sisi walikuwa wametuzidi. Mechi ilikuwa na balance, sema uzuri wa sisi nafasi tuliyoipata hiyo moja tumeweza kuitumia. Yeah.
Sabu ya mwalimu inaonekana imelipa katika kipindi cha pili.
Ya, imelipa kwa kiasi kwa sababu tumeweza kupata matokeo, ndio maana tunasema imelipa kwa sababu mwalimu ashaangalia kama beki upande wa kulia alikuwa anasogea sana, ndo kanituma akasema bana nenda kazibe ile nafasi ya fullback ule kule, ndio maana nimeenda, nafikiri umeona nimeingia, sidhani kama kuna mpira wote amesogea. Kwa hiyo plani ya mwalimu ilikuwa nzuri tu na ameweza kufanikiwa. Niseme kwa ujumla, kwa sababu tumetoka na matokeo, basi plani ya mwalimu imefanikiwa.
Mchezo wenu dhidi ya Young Africans katika dimba la Sokoine pale Mbeya, mnaupokea vipi mchezo wa mwisho?
Mchezo wa mwisho tunaenda kucheza na Yanga ni mchezo ambao ni wa heshima. Kwanza nawapongeza Yanga kwa hatua ambayo walifika katika michezo ya kimataifa. So siri wametuonyesha njia nzuri sana kwa Tanzania na sisi tunaweza, na wameweka kwenye ramani, wamechukua ubingwa wa Tanzania, kwa tunawapongeza sana. Kwa mchezo unaenda kucheza na Yanga African ni mchezo wa heshima kwa sababu Yanga wameshachukua ubingwa na mechi wanazocheza wanatafuta mechi ya heshima, na sisi kama tunavyoona unavyoona tunatafuta heshima kwa sababu kama mechi mbili ngapi tumecheza nao zote tumepoteza. Tumecheza FA hiyo tumepoteza, tumecheza ligi kuu tumepoteza. Kwa hii na sisi hatutahitaji kupoteza kwa sababu na sisi tunataka tumalize kwa heshima.
Okay, shukrani sana.
Sawa kaka.